Hatimaye tumepanda meli kwenye safari yetu ya hekima hadi kwenye sura ya mwisho ya Warumi hapa, na katika mistari 16 ya kwanza tulipata faraja kubwa jinsi Paulo alivyowapongeza na kuwasalimu karibu watu 30 kwa majina yao. Na hii ilitukumbusha kwamba Mungu anawajua wote kwa majina yao. Sasa katika hatua hii Paulo anasimama ghafla na kutoa onyo kwa kanisa la Roma. Na kusema kweli ni kwa ghafla sana kiasi kwamba baadhi ya wasomi wanafikiri mistari hii michache inayofuata iliongezwa baadaye. Lakini hakuna sababu ya kuamini hivyo kabisa. Paulo ni kama mimi na wewe tu. Kuna jambo lilimjia akilini na ilimbidi asimame kile alichokuwa anaandika na kuliongeza hapa kwenye maneno yake ya mwisho. Hapa katika mistari ya 17 hadi 20, Mtume Paulo sasa anakatiza salamu zake binafsi na anatoa maonyo muhimu kuhusu njia mbili hatari za kupotea kwa waumini. Na haya yalikuwa kweli katika karne ya kwanza kama yalivyo leo katika karne ya 21. Sasa onyo la kwanza ni hili: jihadharini na walimu wa uongo. Anaandika hapa katika mistari ya 17 na 18, na wasii ndugu zangu, muwe macho na wale wanaosababisha migawanyiko na kuweka vikwazo kinyume na mafundisho mliofundishwa. Jiepusheni nao, kwa maana watu kama hao hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno matamu na sifa za uongo wanawadanganya mioyo ya wasio na hatia. Hivyo basi, walimu wa uongo, wapendwa, ni hatari kwa angalau sababu mbili ambazo Paulo anazitaja hapa. Kwanza, wanagawanya mwili wa kanisa, aya 17, na pili, wanawahadaa waumini, aya 18. Vema, unaonaje mwalimu wa uongo? Paulo anatuambia hapa katika mstari wa 17 anapofanya uhusiano kati ya walimu wa uongo na mafundisho yao, na mafundisho yao yanatengeneza kile anachokiita vikwazo kinyume na mafundisho ambayo umefundishwa. Sasa neno la vikwazo hapa ni neno kashfa. Tunapata kashfa yetu ya maneno kutoka kwake. Sasa Paulo hafikirii hapa juu ya kashfa za kimaadili. Anawaza kuhusu kashfa za mafundisho. Mwalimu wa uongo anayechanganya kitu na Injili atawanasa waumini wachanga wasio na habari na kuwafanya waingie kwenye makosa makubwa ya mafundisho. Na hadi leo walimu wa dini wanaongeza matendo kwenye imani kwa Kristo peke yake. Baadhi ya viongozi wa kanisa leo wanafundisha kwamba lazima ubatizwe ili uokoke, kwamba wokovu haupatikani kwa imani kwa Kristo peke yake, bali ni imani pamoja na ubatizo. Kundi moja linafundisha kwamba ukisali Jumapili, kanisa lako linafuata mpinga Kristo. Lazima uabudu Jumamosi. Wanafundisha kwamba wokovu wa kweli ni imani kwa Mungu pamoja na kuabudu Jumamosi. Kanisa Katoliki linafundisha kwamba lazima ufanye matendo ya toba na kushiriki misa pamoja na mazoezi mengine ya kiroho ili uokoke. Kwa maneno mengine, imani kwa Kristo haitoshi. Inaweza hata kuwa ni wachungaji maarufu kama yule aliyeandika kitabu chake kuhusu kujidhamini na alidai kwamba theolojia ya jadi ilikuwa imekosea kusisitiza kwamba theolojia inapaswa kuwa ya kumlenga Mungu badala ya kumlenga mwanadamu. Sasa theolojia ni masomo ya theo, masomo ya Mungu. Angeandika, ikiwa tutafuata mpango wa Mungu, tutajisikia vizuri juu yetu wenyewe na hayo ndiyo mafanikio ya kweli. Vema, hiyo ni injili ya uongo. Kwa hakika, Mtume Paulo aliandika, mtu mnyonge mimi. Warumi saa 7:24. Hiyo haionekani kama kujistahi kwangu. Lakini Paulo anaendelea kuandika, basi sasa hakuna hukumu kwa wale walio katika Kristo Yesu. Paulo anajali sana kuhusu walimu wa uongo ambao wameacha ukweli.
Wanatumia jina la Yesu, wanaonekana wa kidini, lakini wanafundisha injili ya uongo. Na hata anaendelea kutupa dokezo lingine la kutambua ni nani hawa wadanganyifu. Anaandika hapa katika mstari wa 18, kwa maana watu kama hao hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na sifa za uongo wanadanganya mioyo ya wasio na hatia. Wanawapamba wasikilizaji wao kwa maneno matamu. Walimu hawa wa uongo huwaambia wafuasi wao kwamba hatima yao iko karibu tu, kwamba Mungu anataka wawe matajiri na wenye afya, na wanachotakiwa kufanya ni kuamka asubuhi na kujinenea mambo chanya kisha waone matokeo hayo mazuri yakitokea. Wapendwa, walimu hawa wa uongo humfanya Mungu awe chini ya watu badala ya watu kuwa chini ya Mungu. Kwa hiyo jihadharini na walimu hawa wa uongo. Sasa Paulo anatoa onyo jingine hapa, nalo ni hili: jihadharini na utamaduni wenu ulioharibika. Unaona, kuna jambo lingine hatari linaloweza kumpoteza muumini, nalo ni utamaduni wako. Anaandika hapa kwenye mstari wa 19, kwa maana utii wenu umejulikana na wote, hata nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka muwe na hekima katika yaliyo mema na wasio na hatia katika yaliyo maovu. Paulo anawapongeza Wakristo hawa wa Kirumi kwa sababu ya uaminifu wao kwa Kristo. Anasema inajulikana na kila mtu, lakini yeye sio tu kuwapongeza, yeye anasherehekea juu yao. Anasema, mimi ninafurahi juu yako. Lakini hata hivyo, hiyo haimzuii kuongeza onyo hili hapa. Onyo hili lina pande mbili kwake. Anawataka wapendezwe na mambo mazuri na wasio na hatia katika mambo maovu. Kwanza anasema hapa katika mstari wa 19, nataka muwe na hekima kuhusu yaliyo mema. Katika Biblia, kuwa na hekima ni jambo unalojifunza kwa mazoezi. Mwandishi wa Waebrania alizungumzia Wakristo ambao kwa sababu ya mazoezi wamezoeza hisia zao kutofautisha kati ya mema na mabaya. Waebrania saa 5:14. Sasa mazoezi hayakufanyi kuwa mkamilifu, lakini yanakufanya uwe na utambuzi wa kile kilicho chema kweli. Sasa kinyume chake, Paulo anaandika hapa katika sehemu ya mwisho ya mstari wa 19 kwamba tunapaswa kuwa wasio na hatia kuhusu yaliyo maovu. Kimsingi anasema anataka tuwe wasio na hatia ya kutenda mabaya. Unaweza hata kusema kwamba Paulo anataka tuwe wasio na uzoefu linapokuja suala la uovu. Nakumbuka wakati mmoja mwanaume mmoja aliniambia ofisini kwangu kwamba mimi eti sikuwa najua jinsi ya kumshauri kuhusu tatizo lake la dhambi kwa sababu sikuwa na uzoefu wa kutosha na mambo ya dhambi duniani huko. Vema, hivyo ndivyo hasa Bwana anataka tuishi. Wakristo wengi hujiingiza katika dhambi. Wanakaribia sana dhambi. Wanajaribu dhambi, kisha wanajaribu kudhibiti dhambi, na Paulo anatuonya juu ya hatari ya dhambi. Mpendwa, usiwe na hamu ya kujua ni nini kinaendelea nyuma ya milango iliyofungwa au kile kinachozungumzwa wakati wa zamu ya mchana kazini kwako. Ondoka kwenye mazungumzo hayo. Usiwe na hamu ya kutaka kujua dhambi inayopatikana kwenye mtandao. Nitakwenda kuangalia. Acha nikuambie, pornografia kwenye mtandao imeua maelfu yake 10 na ni mtego mbaya. Kwa hivyo weka mipaka fulani. Kaa mbali nayo kabisa. Usiwe na hatia, usiwe na uzoefu wa uovu. Mpendwa, kadiri unavyokosa uzoefu na dhambi, ndivyo utakavyokuwa bora zaidi. Sasa hapa kuna ahadi nzuri kwa wakati wetu ujao. Paulo anaongeza hapa kwenye mstari wa 20 kwamba kuna siku inakuja ambapo Mungu wa amani atamponda Shetani chini ya miguu yenu hivi karibuni. Unajua hiyo inamaanisha nini? Siku moja hakuna majaribu tena, hakuna dhambi tena, hakuna kushindwa tena. Tutakamilishwa ndani ya Kristo. Mpaka wakati huo, kuwa mwenye utambuzi ndani ya Kristo.
Haijalishi mwalimu fulani anaweza kuwa wa kuvutia kiasi gani, kuwa makini na maneno yao ya kujipendekeza, jinsi wanavyokufanya ujihisi kuhusu wewe mwenyewe, kama wanakutia moyo kupunguza hisia ya dhambi na ujasiri katika Kristo. Haijalishi mafundisho yao yanavutia kiasi gani, kuwa makini. Mchungaji Steve Farrar aliandika katika kitabu chake kiitwacho Kusimama Imara kuhusu familia moja iliyokuwa imejificha kwenye basement wakati dhoruba kali ilipopita juu ya mji wao. Redio ilionya kwamba kimbunga kilikuwa kimeonekana. Basi dhoruba ilipopita hatimaye, baba alifungua mlango wa mbele ili kuangalia uharibifu, na kulikuwa na waya wa umeme uliokuwa umeanguka barabarani na bado ulikuwa na umeme. Ulikuwa unacheza juu ya lami, ulikuwa unatoa cheche nyingi barabarani mbele tu ya nyumba yao. Kabla baba huyo hajatambua kilichokuwa kikitendeka, binti yake mwenye umri wa miaka 5 alimkimbia na kukimbia kuelekea ukingo wa nyasi, akielekea kwenye waya ule wa kuvutia unaometa huko nje mitaani. Alipiga kelele kumtaka asimame. Aliendelea kukimbia, alianza kumkimbiza huku akipiga kelele akimtaka asimame. Ni kana kwamba hakumsikia. Alifurahishwa sana na waya huo unaometa huko nje, na kwa bahati mbaya aliufikia kwanza. Aliikamata na papo hapo, kwa kusikitisha, aliuawa. Unajua, ni jambo la hatari kupuuza maonyo makali ya kiroho. Hivi ndivyo Paulo anatupa hapa leo. Mafundisho ya uongo yanaonekana kuwa chanya, ya kuvutia sana, yanasaidia sana. Dhambi, vema, nadhani ni sawa. Ni ya kufurahisha. Ni inafaa kujaribu. Na lakini mwishowe yote ni mauti. Yote ni hatari kwa kutembea kwako kwa kweli na Kristo. Kwa hivyo na tuhakikishe kwamba tunasikiliza maonyo ya Paulo leo. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.